Able to talk to other directors without pressure.
Wafugaji na wakulima wameshauriwa kuwa waangalifu hata zaidi ili kuzuia kuharibika kwa mazao yao shambani pamoja na kuangamia kwa mifugo wao kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kipindi cha mwezi mmoja ujao, huku athari kamili za mabadiliko ya hali ya anga zikiendelea kuonekana. Kulingana na vuguvugu la mabadiliko ya hali ya anga, maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni nyanda za chini ambayo hivi majuzi yalipoteza zaidi ya mifugo milioni 2.5 kutokana na hali mbaya ya anga katika eneo hilo. Yanajiri huku ikibainika kwamba kupunguzwa kwa ufadhili kumeathiri kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga hasa katika maeneo ya vijijini. Haya yalijitokeza wakati wa warsha ya uhamasishaji huko Naivasha ambako washikadau walioathiriwa na mabadiliko ya hali ya anga walikutana ili kutoa mwongozo kuhusu kongamano la COP30 nchini ama COP30 nchini Brazil mwezi ujao.
Right now, the weather pattern shows that we are going to get 1 month of rainfall. That means that in the lower part of the country, we are likely to have less crops, and the livestock are not going to be sustained because there will be less hay and there will be less livestock feed. What does that mean? Livestock in the pastoralist areas is a bank. The banks are likely to be depleted.
And this coming rainy season will be expected only a month of rain, and this is going to affect the agriculture and the kind even of crops that we are going to grow in this part of the region. When we look at the drought situation and the flooding situation in parts of Turkana in terms of Marsabit, we are seeing this is being affected. The communities don't have food, the food security is threatened, issues of energy and energy transition are being threatened.
Hatua za haraka zimehimizwa ili kukabili hali ya